Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda ametangaza rasmi mabadiliko makubwa ya mtaala wa elimu nchini Tanzania. Amesema kuwa Tanzania inaondoka kwenye mfumo wa elimu ya sasa wa 7 jumlisha 4 jumlisha 2 jumlisha 3 na kwenda kwenye mtaala mpya wa 6 jumlisha 4 jumlisha 2 au 3 jumlisha 3. Kupitia mabadiliko haya, elimu ya msingi itamalizika darasa la sita na elimu ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne itakuwa lazima kwa watoto wote, tofauti na mfumo wa sasa ambapo baadhi ya wanafunzi huishia darasa la saba. Waziri Mkenda ameeleza kuwa utekelezaji wa mtaala huu mpya tayari umeanza katika darasa la tatu kwa kutumia mbinu mpya za ufundishaji. Aidha, wanafunzi walioko darasa la tatu mwaka 2027 wanatarajiwa kuingia kwenye mfumo huu mpya na kumaliza darasa la sita badala ya darasa la saba. Kwa mujibu wa waziri, mabadiliko haya ni sehemu ya mageuzi ya elimu yanayoratibiwa chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo sasa mfumo mpya unakuja kuchukua nafasi ya ule tuliourithi tangu enzi za Mwalimu Julius Nyerere. Amesisitiza kuwa ingawa mageuzi haya ni makubwa, yamepangwa kutekelezwa kwa awamu ili kuhakikisha kila mkoa unafanikiwa kubadilika kwa ufanisi. Kwa upande mwingine, Profesa Mkenda ameweka wazi kuwa mabadiliko haya yanarejea mfumo uliowahi kuwapo katika miaka ya 1965 hadi mwaka 1968, mfumo ambao ulisifiwa kwa kumwezesha mwanafunzi kusoma na kumaliza elimu ya msingi kwa muda mfupi lakini kwa ufanisi zaidi. Aidha, ameongeza kuwa mageuzi haya mapya yanalenga kuboresha ubora wa elimu, kupunguza msongamano wa mtaala na kuwapa wanafunzi ujuzi unaohitajika kwa zama za sasa. Mdau wa Thony TV, kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Thony TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uzidi kupata taarifa zaidi. Taarifa hii imeandaliwa na Yusufu Sadok. Mimi niliyeisoma ni Mary Gaspar na hii ni Thony TV.